Mtume Castory Masollo kwa nafasi hii ya kuandaa kongamano hili. Hili kongamano ni la baraka sana. Alipokuokoa hakukuokoa tu ili uwepo duniani, lakini Mungu alikuokoa kwa makusudi yake ili uweze kulitimiza lile kusudi lake hapa duniani. Mpigie Bwana makofi.
Amina. Amen.
Sio sisi ambao tuliotaka ili tuweze kuokolewa, bali Yesu mwenyewe alijitoa kwa upendo wake wa thamani katika maisha yetu ili nasi tuweze kuufuata ule upendo aliyotuonyesha kwanza kwetu sisi wanadamu.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Basi kama naandika, kichwa cha somo kinasema urejesho wa vitu vilivyopotea. Urejesho ni nini? Urejesho ni hali fulani ya kurudishiwa kitu chochote au jambo fulani katika maisha yako. Yakini kile kitu ulikuwa hauna au shetani alikiiba ndani ya maisha yako. Kwa hiyo Yesu Kristo anakurudishia mara mbili, mara tatu, mara nne zaidi ya kile ambacho shetani alichokiiba. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaporudishiwa, manake Mungu anafurahi kwa kile ambacho unachokipokea kutoka kwake.
Amen.
Ngoja nikwambie jambo moja. Kazi ya shetani ni kuiba. Kazi ya shetani ni kunyang'anya. Kazi ya shetani ni kuchinja. Lakini mwana wa Adamu alikuja ili hao wanaomwamini ili wawe na uzima tele. Haleluya. Hebu mchapie Bwana makofi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie jambo moja.
Amen.
Hili kongamano si kongamano la kawaida.
Amen.
Ni kongamano ambalo Mungu ameliandaa ili watoto wake wapate nafasi ya kumjua yeye aliye hai.
Amen.
Yamkini katika maisha yako watu wamekusema sana, wamekunenea maneno mengi, yamkini wamekukatisha tamaa kabisa, hata ukasema sasa hata namna ya kuishi duniani hakupo tena. Unaona hakuna tumaini, hakuna majibu. Lakini nataka nikwambie jioni ya leo lipo tumaini la Bwana. Haleluya.
Amen.
Lipo tumaini.
Amen.
Hebu tuangalie maandiko kidogo hapo. Fungua nami katika kitabu kile cha Isaya. Kitabu cha Isaya 42 na ule mstari wa 22.
Isaya 42:22 anasema,
Anasema,
lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
lakini watu hawa walioibiwa na kufanya nini? Na kutekwa.
Watu wamenaswa katika mashimo,
Hao watu wamenaswa katika mashimo. Nini kinachofuata hapo?
wamefichwa katika